Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Bado tuko katika kufundishana kitabu Al-Muyassar fi Ahkami Sawmi wa Adabi. Tuliweza kuangazia katika darsa iliyotangulia kuhusiana na masala ya saum na ni sunna gani ambayo tutapasa kufuata pindi mmoja wetu anapofunga. Na leo insha Allah tutaangazia mufsidati saum, ni mambo gani ambayo yanayoharibu saumu ya mtu, bimaana akiyatenda vitendo hivi au vitendo haya itakuwa sababu ya saumu yake kuharibika, na siku hiyo hana thawabu na saumu itakuwa imevunjika. Kuna baadhi ya mambo mmoja wetu akifanya automatically saumu yake imevunjika. Jambo la kwanza, ulama wanasema al-aklu washurb, mtu kula na kunywa kusudi. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kufunga ametubainishia tule na tunywe mpaka wakati wa salati alfajiri inapoadhiniwa, wakati anga inapobadilika na wakati wa alfajiri inapoingia, basi hufai kula baada hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Baqara, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah sema na mutimize somo mpaka usiku. Kwa hivyo kula na kunywa unaruhusa kula mpaka inapoingia wakati wa alfajiri. Kisha Allah asema thumma atimu siyama ila al-layl, baada hapo basi mujizuie musile na musinywe mpaka itakapoingia usiku, yani magharibi, giza inapoingia juu, ikiwa jua imeshuka. So ulama wakasema ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kula na atakuwa ni mwenye kunywa, atakuwa ameharibu saumu yake, ila kuna hali mbili ambayo inasababisha mtu saumu yake isivunjike ikiwa atakuwa ni mwenye kula au kunywa. Hali gani? Hali ya kwanza, ikiwa amesahau kama amefunga, umesahau. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, man nasiya wa huwa saimun fa akala au sharib falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqah. Hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yoyote kati yenu ambaye atakuwa amesahau kwamba amefunga, fa akala, akala, au shariba, akanywa, na alikuwa amesahau kama amefunga siku hiyo, falyutimma sawmahu, basi maadamu amesahau aendelee kufunga, atimize saumu yake. Fa innama at'amahu Allah wa saqah, kwa hakika yule aliyemlisha na aliyemfanya akunywe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu kama amejisahau na amesahau kama amefunga, akala akanywa, basi aendelee kufunga saumu yake, saumu yake iko sawa. Hiyo ndio mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila kuna tambihi muhimu. Kweli mtu akisahau atakikana kuendelea kufunga, saumu yake haijaathirika. Aliyemlisha na aliyemnywesha ni Allah. Lakini kuna kosa ambalo baadhi ya watu hufanya katika Ramadhani, hasatan siku za kwanza za Ramadhani, watu husahau, hasatan wale watu ambao hawajazoea kufunga sunna ya Jumatatu na Alhamisi, husahau sana kwamba amefunga ikiwa mwanzo mwanzo wa Ramadhani. Hasa nitawapatia taswira. Huenda mtu amesahau kama amefunga, akaanza kula na kunywa mchana wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu wana itikadi ya kwamba maadamu amesahau usimkumbushe, usimfungie riziki. Wasema usimkumbushe, kwa nini unamfungia riziki? Lakini as-sahih ni kwamba wamtanabahisha na wamkumbusha, ambia wewe si ulikuwa umefunga, sasa mtu yakumbuka. Sasa wengine wakiona mtu amesahau, amekula au amekunywa, anambia macho macho, usimharibie, amepata ofa kutoka Allah. Lakini hiyo si sawa. As-sahih ni kwamba waumini wameamrishwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba ipatikane ushirikiano katika khairi, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, tusaidianeni katika kufanya wema. Sasa mtu kama amesahau kwamba amefunga akala akanywa mbele yako, mkumbushe, mwambie umefunga.
Kwa hivyo hali ya kwanza ni kwamba mtu akila na akinywa ikiwa amesahau ataendelea na somo yake. Hali ya pili ikiwa mukrah, mtu amelazimishwa, mathalan maadui, mathalan Mayahudi au Maisraeli wamemshika Falastini mmoja mchana wa Ramadhani, wakamlazimisha ale, wakamtilia chakula na kinywaji kwa lazima, na yeye amefunga, yeye hakutaka kula, amelazimishwa. Sasa mtu kama huyo ataendelea kufunga, ataendelea kufunga. Kwa hivyo hii ni hali mbili ambayo mtu ataendelea kufunga ikiwa amekula na amekunywa, hata kama amekula na kunywa. Hali ya kwanza ikiwa amesahau kama amefunga, hali ya pili ikiwa amelazimishwa. Jambo la pili, nukta nyingine muhimu ambayo si lazima hii chakula iwe ni chakula ambayo unayopitisha katika koo yako. Saa zingine waweza kutiwa maji kwa mishipa, hii kwa sababu inakupa nguvu ya vunja saumu yako, kwa sababu ni aina ya chakula, ni aina ya energy unapata. Lakini ikiwa ni sindano, na aina hii ya sindano ni sindano ya tiba, mathalan umedungwa sindano una malaria, au mathalan mtu ana maradhi ya sukari akashika tumbo akajidunga, hizi hazivunji saumu kwa sababu hazimpatii nguvu, ulama wamesema. Lakini ikiwa ni sindano ya kutiwa kama ni glucose, hii automatically inavunja saumu kwa sababu ni aina ya chakula. Kwa hivyo kula na kunywa pia ya kusudiwa ikiwa yatakuwa ni mwenye kupewa chakula kupitia mishipa. Jambo lingine ambalo linaharibu saumu ya mtu, ataqayyu amdan, mtu kutapika kusudi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadith akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, qala sallallahu alayhi wasallam, man dhara'ahu alqayyu fala qadaa alayhi, yule mtu ambaye kule kutapika itamshinda, yani ghafla, au mathalan mtu alikuwa na gesi kwa tumbo ama alsa akatapika. Sasa huyu mtu hakukusudia. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema aendelee kufunga, fala qada alayhi, haambiwi alipe siku hiyo. Waman istaqaa amdan falyaqdi, lakini ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kujitapisha yeye mwenyewe na amefunga siku hiyo lazima alipe. Tapatia mfano miwili. Mfano wa kwanza ni mtu mathalan ana shida, asikia ana roho imemchafuka, akachukua mswaki akawa ni mwenye kujisugua mpaka kufika kwa koo ili ajitapishe. Sasa huyu amejitapisha, matapiko haikutoka yenyewe, ni yeye ndo amejitapisha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema faliyaqdi, siku hiyo hana saumu, alipe. Kwa hivyo matapiko, mtu anayetapika kwa katika hali mbili, kuna ile inayotoka yenyewe na kuna ile ambayo wewe ndio kwa sababu kwa kujitapisha, ima kwa kujitapisha kwa kuwa ni mwenye kutia mswaki au kwa kujitia kidole mpaka kwa koo ili ujitapishe. Sasa hii siku hii lazima ulipe. Rasul asema faliyaqdi, basi siku hiyo lazima alipe. Ulama wakatoa mfano mwingine, mathalan wewe wajua ya kwamba kuna baadhi ya harufu hupendi na umefunga siku hiyo. Mfano, kuna baadhi ya watu hawapendi harufu ya samaki, na wewe wajua ya kwamba samaki ukipata harufu yake ya kutapisha, na ukaona mahali kuna samaki ukaenda ukaangalia, kisha ukatapika. Je, hii wewe ndio umesababisha au hukusababisha? So ulama wanasema you take responsibility. Madamu wajua ya kwamba hata kama hukuwa ni mwenye kujitia kidole mpaka kwa koo au mswaki, lakini wajua baadhi ya harufu inakusumbua. Au ulama wakatoa mfano ni mandhar, kuna watu wengine hawawezi kustahimilia damu. Mahali kuna accident, watu kuna ajali, watu wameumia, waliyadhu billah, wamekatika katika na damu pale, na wajua umefunga, na wajua wewe damu huwezi kustahimilia, ukaenda ukachungulia, ukatapika, saumu hiyo utalipa. Kwa nini? You take responsibility. Kama wajua kuna baadhi ya harufu ya kutapisha, au kuna baadhi ya mandhar, kuna baadhi ya mambo unaona yafanya utapike, ukafanya kusudi, ukaenda ukaangalia, ama ukaenda sehemu ukapata hiyo harufu, basi siku hiyo utalipa, kwa sababu wewe ndio umesababisha matapisho haya.
Lakini ikiwa utatapika itoke yenyewe, kutakuwa hakuna uzito yoyote. Jambo la tatu ambalo ulama wamesema yenye kuharibu na kuvunja saumu yako siku hiyo hauna thawabu, ni mtu kufanya jimaa. Jimaa ni tendo la ndoa, ni tendo ambalo inayotokezea baina ya mume na mke wakiwa peke yao. Sasa hii jimaa, hakuna jambo ambalo linakuwa ni punishment kubwa katika saumu kama mtu kumwingilia mke wake mchana. Ikiwa ni zinaa, waliyadhu billah, ndio mbaya zaidi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba Mwenyezi Mungu ameangazia akasema, yad'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, huyu mja wangu yada, ameacha ta'amahu, chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake, wa jimaahu, na kumwingilia mke wake, liajli, ameacha kwa ajili yangu. Sasa wewe ukifanya jimaa hauna somo, kwa sababu hujaacha tendo ambalo watakana uache kwa ajili ya Allah. Kweli mke ni wako, kweli ni halali yako, kweli umetoa mahari, kweli umefungisha nikah, lakini watakikana umwache mke wako kwa ajili ya Allah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema yada, huyu mtu aliyefunga, yada'u ta'amahu, yuacha chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake, wa shahwatahu, na shahwa yake, min ajli, kwa ajili yangu ameacha. So ikiwa utafanya tendo la ndoa, basi utakuwa hujaacha shahwa yako. Na kuna mmoja katika masahabi ambaye aliteleza akafanya tendo la ndoa na mke wake. Je, atafanya nini? Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, mimi siku hii nimeteleza nikafanya jimaa, tendo la ndoa na mke wangu, hukumu ya somo yangu ni nini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo. Mwanzo siku hiyo ambayo uliyofunga lazima ulipe, wadaiwa hiyo siku. La pili, lazima ulete tauba, umwombe Allah msamaha. La tatu, lazima ufanye kafara. How many things? Three things. Hiyo siku utalipa, na lazima umtubie Mwenyezi Mungu, na lazima ulete kafara. Sasa hii kafara ni aina tatu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia, a'tiq raqaba, katafute mtu mtumwa, slave, mnunue, mwambie nimekuacha kwa ajili ya Allah. Yule alikuwa maskini akasema, ma ajiduha ya Rasulullah, mimi sina uwezo. Ar-Rasul akamwambia, fasum shahrayn mutatabi'ain, funga siku 60, 6 2 full months. Ukikosa siku moja waanza tena. Ni kama vile dawa ya TB. Dawa ya TB ni 60 days, ukikosa unaanza tena, sio? Na hii kufunga shahrayn mutatabi'ain, utafunga for 60 or 2 consecutive months. Yule akasema la astati', afya yake haimruhusu. Ar-Rasul akamwambia fa'at'im 60 miskina, basi utalisha watu 60. Kwa hivyo hii ni kulingana na uwezo, anaweza kutoa kuachilia mja sawa, haezi yafunga. Na ikiwa yuweza kufunga asikimbilie kulisha maskini, mwanzo utafunga hizo siku 60. Ikiwa huwezi hizo siku 60, ndio utakuwa ni mwenye kulisha maskini. Sasa ikakuja masala nyingine ambayo tutaangazia darsa inayokuja. Je, yule ambaye anayefanya istimna? Istimna ni mtu kutumia mkono wake, akatumia mkono wake kujitoa shahwa, akafanya kwa lugha ya watu wa Nairobi wanasema kunyonga, sio? Kwa lugha ya Kiingereza tunasema masturbation. Sasa huyu saumu yake itakuwa vipi? Inshallah tutaangazia darasa inayokuja. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.